Lakini basi tulipata wale wanaotarajiwa kuwa best loser basi.
Safari ya kombe la dunia si hatuna hiyo.
Bwana, best loser unajua tunaweza tukaipata hapa.
Mimi nakwambia
Kwa sababu kama tunampiga Congo Brazzaville na Niger, tuna alama 10 na ngapi hapo? Alama 15 mzee wangu.
alafu na wale kule wengine unajua watamalizana nafasi ngapi?
Kwenye kundi F mwanangu kuna mtu ana alama 16 mpaka sasa hivi. Ngoja usicheke sana lakini bado tuna nafasi. Kuna mtu ana alama 12, kuna mtu ana alama 12, kuna mtu ana alama 12. Kuna mtu ana alama 4 huyu ana shida.
Unaiona safari yetu hapo. Kwa hiyo unaiona safari yetu.
Alama 12 tena. 12. Bwana, tucheze mpaka mwisho, kila mtu ashinde mechi zake.
Sisi
Tutajua huko huko mbele kwa mbele.
so tutajua sisi tucheze kweli, tumalize mechi zetu, tushinde mechi zetu Taifa Stars. Ndio maana mimi hapa kila siku naimba uwimbo. Sisi mechi hizi za zilizosalia za kuwania nafasi ya kwenda kombe la dunia tuzicheze kwa ajili ya kujiandaa na AFCON ya mwezi wa 12. Tumebakiwa na miezi miwili tu kutokea sasa. Yaani hapa mwezi wa 10, wa 11, wa 12 ni mwezi wa mashindano ya AFCON Morocco. Kwa labda sisi tupambane kwa ajili hiyo, lakini tukisema tunapambana kwa ajili ya kuwania chochote kitu kwenye kombe la dunia, sio safari hatuna. Sisi AFCON ndio mashindano yetu makubwa kwa sasa.
Kwa hiyo michuano tuitumie tu kama maandalizi.
Yaani ndio maana nasema hizi mechi za sasa hivi tuzitumie kama sehemu ya kujipima kikosi chetu mwelekeo wake ni upi. Inawezekana watu wakazidharau ni mechi mbili, lakini ni mechi muhimu sana. Tusitumie kama kipimo chetu cha kujiandaa kuelekea AFCON. Tumekuwa na miezi miwili tu.
Na uzuri huku pia tunajumuisha wachezaji wetu wa kimataifa kama AFCON.
Kama AFCON kwa hapa sasa hivi Samatta yupo, Msuva wapo.
Wakina Nova na wengine.
Sasa sisi tutumie hizi mechi za hizi mbili za sasa kujipima taifa letu kwenye medani za soka la kimataifa tumefikia wapi barani Afrika. Hiyo itatusaidia tusijidanganye, tujue ukweli wetu, udhaifu na ubora wetu uko wapi kuelekea AFCON ambayo itafanyika Morocco mwaka huu mwezi wa 12.
Tusijidanganye.
Tumebakiwa na miezi miwili tu. Hii tukiitumia vizuri tunaweza kwenda kufanya wonders kule kwenye mashindano ya AFCON na watu wakashangaa.
Ndio.
Kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anafikiri itakuwa ni rahisi sisi kwenda robo finali ya CHAN.
Tena kwa ushindi mkubwa.
Tumeenda tena kwa kishindo, tumeenda kwa kishindo, tumepiga watu mechi tatu, mechi moja tumetoa sare, tumetop group, tumeenda robo finali, tumetolewa na bingwa, tuna justify. Lakini AFCON hatuwezi tukaenda mwezi wa 12 mwaka huu tukaishia makundi, tukajiona eti sisi wa bwana tumeupiga.
Aibu.
Hapana, timu yetu ya taifa inabidi AFCON angalau.
Tuvuke kwanza makundi, twende mbele.
Yaani sisi kama tunaenda kutolewa mwezi wa 12 kwenye mashindano, tutolewe kwenye hatua za mtoano, soma kundi tena.